Mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Arusha zimeendelea kuleta maafa, ambapo mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia hii leo imeleta maafa katika maeneo mbalimbali, hususan katika barabara inayojengwa kwa kiwango cha lami, barabara ya Mianzini Ngaramtoni, ambapo mashuhuda wamesema kuwa mvua hiyo imesababisha kifo cha mwendesha bodaboda mmoja ambaye amesombwa na mafuriko yanayotokana na mvua hizo. Aidha, mvua hizo pia zimesomba baadhi ya vibanda vilivyopo kando kando, vibanda vya wafanyabiashara vilivyopo kando kando ya barabara hiyo, na hali kadhalika bajaji pamoja na baadhi ya pikipiki ikiwemo haisi ambayo nayo imesombwa na mvua hiyo. Washuhuda hao wanasema huenda waliopoteza dunia kutokana na mvua hiyo ni wengi ama ni zaidi ya mmoja, lakini bado hawana taarifa kamili, wanaendelea kufuatilia. Aidha, imesemekana kuwa mvua hizo ambazo zimeleta maafa hayo zinatokana na barabara hiyo kuwa ni barabara inayopitisha maji mengi, na hasa kwa kuwa mikondo ya maji haijakaa vizuri na hivyo kupelekea maji hayo kupita barabarani. Aidha, wametaka serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo na kumtaka mkandarasi kuchangamka ili kuhakikisha barabara hiyo inakamilika kwa wakati na hivyo kuwanusuru wapita njia ikiwemo wanafunzi wanaoelekea shuleni ili wasipate maafa yanayotokana na mvua hizo. Mashuhuda hao wamesema.
Amri Idi alimaarufu kama Bigi. Kwa kweli kwa tukio la jana, kwanza ni tukio la ajabu ambalo sijawahi kuliona toka nimefika Mianzini. Tukio ambalo kila mmoja ameshangaa kwa sababu maji yaliyopita jana sio ya kawaida ambayo hajaipita katika barabara hii, pamoja na mvua nyingi kunyesha, lakini siku yote inanyeshaga, lakini maji hayakuwa mengi kiasi hiki. Kiasi kwamba ikapelekea mpaka maji kuingia ndani ya dukani
Na bado imeua
na bado imeua na kupelekea mazingira mengine, maduka mengine huko juu kuingia maji ndani ya nyumba, vibanda kuondoka vya wafanyabiashara wadogo wadogo.
vibanda.
Kwa hiyo ni tukio ambalo binafsi kila mmoja limemshangaza sana, ambao sio tukio la kawaida kabisa.
Je, kwa taarifa ambazo za awali kuna mtu yote ambaye amepoteza maisha kutokana na mvua hizi?
Kwa taarifa za awali kuna mtu amepoteza maisha, dereva toyo mmoja na pikipiki ambao amesoma pale juu, ameenda kuokotwa hapo chini Mianzini hapo Zebusi.
Ilikuwaje kama umepata taarifa sahihi?
Za
Huyo mtu aliyesombwa na maji alikuwa maeneo gani na alikuwa na
alikuwa anapandisha kwenda nyumbani kabla mvua haijakolea.
ndio.
Kufika pale juu maji akawa anapita kidogo, kwa wakati anapita ndo akakutana na magogo akafanyaje? Yakamsomba. Ndo pikipiki ilibaki pale juu, yeye akaenda kuokotwa huko chini.
Na sasa wito wako ni nini kwa mkandarasi anayejenga hii barabara labda na serikali kwa ujumla?
Mimi naomba kwa wito wangu mimi kwa serikali, cha kwanza wafanye jitihada kuikamilisha barabara mapema, lakini pia ningeomba serikali katika swala la mitaro kidogo ajaribu kuongeza mitaro, kwa sababu unaambiwa historia hii barabara ilikuwaga ni mto. Kwa hiyo cha naomba kwa serikali ingeboresha mitaro kwanza iwe mikubwa zaidi, na pia wafanye uharaka zaidi, kwa sababu pia kwa changamoto pia usafiri, watoto wa shule wanashindwa kwenda shule kwa wakati, magari yanachelewa kufika, mengine hayapiti. Kwa hiyo wito kwa serikali tungeomba wajitahidi kuwaisha barabara zidi ikamilike mapema.